Anasema wa imma lisu'il qasd, na imma ni kwa malengo tu mabaya, wana malengo mabaya. Haithu aradu bidhalika at-tanfira an ahli sunnah, wamekusudia tu kuwakimbiza watu na ahli sunna. Ndio malengo watu wengi wanakusudia tu kuwakimbiza watu na dawa salafia, lakini hawawezi. Hii dawa ni dawa ina watu wengi sasa hivi, na kila aliyejichomoza na kujitokeza kupambana na dawa hii ameanguka. Uongo kweli? Tuwahurumia tu vile vitoto vidogo vichipukizi kwenye ilmu, eti wameghuriwa. Laqad dharraka man gharrak, wamedhuriwa maskini na wale wadanganya kwamba labda wakipambana na da'wa salafia na maduati wa kisalafi wanaweza kupata watu, labda wakapendeza, wakapata atbaa. Umekudhuru, ushavunjika mgongo wako, umevunjika mgongo wako. Wapi bwana mashindana najua wapi? Acha makeke na mayowe bwana, mambo yana wenyewe. Nazi kushindana na jiwe ni kumaliza umri wewe bwana, maliza umri wako, acha makeke na mayowe bwana, mambo yana wenyewe. Kwani wafikiri hao kina Dr. Abdurrazzaq Ibn Khalifa Ash-Shaiji aloandika kitabu Al-Khututu Al-Aridha au Khututu Aridha liusuli ad'iyai salafia al-jadida, wafikiri hali yao iko? Sababu salafia jadida iko ilipotoka bwana. Utakuja kusema nasema naweka kiporo na mhadhara. Hali yao ikoje? Wameambiwa dua mbaya, wamezungumzwa na Sheikh huyo bwana Sheikh Al-Albani amemzungumza, ameandika vitabu viwili huyo bwana, adui wa da'wa salafia, ndio akasema salafia jadida. Jadida usanii wameiokota okota tu. Sasa ukitazama wewe mtu kama ni Ali alioleta mustalahu huu, wana wachuoni wakubwa akiwemo al-Imam al-Albani wameeleza na mabaya aliyofanya, na akaweka misingi zaidi ya 30 ya da'wa salafia jadida na duati salafia jadida. Mwenyewe yuko wapi huyo aliyofanya hivyo? Ni mwanasiasa wa Kuwait. Ukimtafuta utamkuta katika mitandao. Alikuwa anaulizwa, tuna mwandishi wa habari, nini hukumu ya kutoa aibu za watawala na kuwataja watawala katika manabir, tashhir uyubi ulati al-umur na kadha, kufanya tahyij. Akasema halali. Waandishi wa habari wawili anamuuliza hukumu yani sema hukumu, anasema halali. Wakamuuliza swali, ni nani alozungumza katika ulama? Akasema ana. Mwandishi wa habari akamuuliza anta alim? Akasema ana alim.
السلف مو من عادة الوقوف ضد السلطة، فهذا طرح إشكالية. فتصويت ضد رئيس الوزراء طرح إشكالية في جزء
لا طرح سعودي، هذا فكر السعودي مو فكر الكويتي.
لا في الكويت كان
لا لا لا،
واضح هذا.
يعني علي العمير شنو يطرح؟
الفكر السعودي.
لا بسألك سؤال، علي العمير شنو يطرح؟
شنو الفكر السعودي والفكر الكويتي بعد غير
ولا
يا جماعة الخير،
دكتور؟ نفس ذاك اليوم حلال
هذا ذاك اليوم يقول علماء قالوا مظاهرات
زين يا
بالكويت حرام بالسعودية.
حرام، قالوا
جماعة الخير، بالسعودية ممنوع، بالسعودية
بس انت تعليق على بعض.
خلينا نكمل النقطة، الجملة قفلة بس، قفلة.
ممنوع، بس ممنوع نقد ولي الأمر، يبدأ من الملك، حرام عندهم.
ممنوع ولا حرام؟
لا
والكويت مو حرام؟
لا بالدين يعني
الوزير، لا الوزير
الكويت مو حرام؟
زين
بالكويت
الكويت مو حرام؟
بالشرع انت دكتور شريعة،
الكويت حلال ولا حرام؟
بالكويت حلال تستجوب رئيس الحكومة بالكويت.
حلال ولا حرام؟ حلال.
أبي شرعيا حلال ولا
ولي الأمر، ولي الأمر،
إيه
حرام؟
ولي الأمر شرعيا حرام.
شنو هو؟
شرعيا تنتقد ولي الأمر بالمنابر،
شرعيا شنو؟ إيه عادي.
منو قال فيها من العلماء؟
أنا قلت فيه العلماء، أنا عالم.
انت عالم؟
طيب
كثر الله خيرك.
خلينا نكمل نقطة.
دكتور
فالآن
Ni mwanasiasa tu, ni mtu wa siasa na fitna. Fitna ngapi wazifanya Kuwait? Na ni mwanafunzi wa nani? Abdurrahman Abdul Khaliq.
Yanafahamika mambo haya, vitabu vipo, watu mambo haya msione kwamba mtu leo akatokeza majadida salafia jadida
Sasa si ndio nikakwambia hawa ni salafi uchwara, ndio wakaitwa majadida, yani sio wale ambao
Ndio kweli sasa.
kuona kama vile wewe una wafuasi wako, wewe una salafu wako katika hilo waliokutangulia watu waovu. Wewe una as-salaf at-talih, sasa as-salafu salih, wewe una as-salaf at-talih, una wafuasi waovu katika hilo na wanajulikana na wamefedheheka na wameanguka.
Ndugu zetu hawa masalafi, masalafia jadida.
Wewe una wafuasi wako, wewe una salafu wako katika hilo waliokutangulia watu waovu. Wewe una as-salaf at-talih, sasa as-salafu salih, wewe una as-salaf at-talih, una wafuasi waovu katika hilo na wanajulikana na wamefedheheka na wameanguka. Sasa nani atasimama dhidi ya dawa? Ufalume umeondoka watu leo. Ndio maana wengine wapambana, wanajua hakika ya mambo, lakini wanapambana kwa sababu ufalume umewachomoka. Ufalume umewachomoka, wanachukua.